Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Rukwa, uvuvi kwetu ndio uchumi na kilimo ni uchumi. Kwenye sekta peke yake ya uvuvi, ukilitazama ziwa Tanganyika tunashare zaidi ya nchi tatu. Lakini taarifa tulizonazo mpaka sasa ni kwamba wanategemea kufunga ziwa Tanganyika. Na hili jambo limeleta tension kubwa sana kwa Watanzania ambao wako kwenye mikoa ya ambayo iko kwenye ziwa Tanganyika. Kufunga ziwa kwa sababu ambazo wizara wamefanya tafiti sio jambo baya. Mara zote tumekuwa tunapishana na mitazamo ya wasimamizi au mawaziri waliopo kwenye sekta hizi kwa mambo yafuatayo. Kwa sababu kuna watu ambao wamekopa mikopo leo kwa sababu ya shughuli ya uvuvi. Ukifunga ziwa Tanganyika wakati hao wavuvi wamekata leseni ya mwaka mzima, hao wavuvi mikopo hiyo wanategemea wavue ili waweze kulipa hiyo mikopo. Ukafunga ziwa bila kutengeneza njia mbadala ya wao kupata fedha na kuendesha maisha yao, unakwenda kutengeneza vibaka kwa makusudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili swala la kufunga ziwa kwa taarifa ambazo zinasikika, kwa sababu hata mimi mbunge sijaambiwa wala sijashirikishwa, wanasema eti samaki wamepungua. Ukifunga ziwa kwa miezi mitatu samaki wanaenda kuongezeka. Kwa nini serikali isije na mkakati wa makusudi wa kuzuia uvuvi haramu uliosababisha samaki kupungua? Mnakuja na sababu nyepesi ya kufunga ziwa kwa miezi mitatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitegemea kama nia ni njema ya serikali ya kusaidia haya maziwa yawe endelevu kwa vizazi na vizazi, cha kwanza wangeanza kuwapa elimu na kuwasaidia nyenzo wavuvi wetu kuanza kufuga samaki, ili hata kwa kipindi hiki angalau cha hiyo miezi mitatu cha mpito wawe na njia mbadala. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ndivyo tunataka kutekeleza hili jambo vizuri, serikali kwanza ikatoe elimu kwa wavuvi hawa. Hii kazi sio haramu na ndio maana wamelipa leseni. Lazima muende kule muambie wavuvi kwa nini mnafunga ziwa, na kwa sababu mnafunga ziwa mmewaandaliaje mazingira ya wao kuishi na kulipa mikopo yao. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la ajabu sana ambalo linakwenda kufanyika hivi sasa. Leo watu wa mwambao wa ziwa Tanganyika, wale uchumi wao, maisha yao ndio uvuvi. Kwa hiyo ukifunga hilo ziwa hawana eneo jingine la kuweza kujisaidia na kusaidia watoto wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana, kama hilo jambo ndivyo lilivyo, basi serikali itafakari kwanza athari la hili jambo ambalo inaenda kuchukua. Kwa sababu hata ukifunga miezi mitatu, kama umeshindwa kudhibiti uvuvi haramu, baada ya miezi mitatu watakuja tena na uvuvi haramu, utakuwa umefanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wataalamu wetu wasiwe wanatoa sababu nyepesi kwenye mambo magumu. Waje na mikakati ambayo itawasaidia Watanzania wote. Ni kweli tunatambua faida watakapokuwepo samaki wengi, hata wale wavuvi watanufaika. Lakini hii miezi mitatu, hii fedha ambayo mnaenda kuitumia kufanya patrol, kwa nini msiitumie kufanya patrol kucontrol huo uvuvi haramu badala ya kusubiri hicho kipindi ambacho hamtaki wavuvi waende? Lakini mtuambie kama mtafunga kwa hiyo miezi mitatu, ile leseni ambayo wamelipia mwaka mzima itakuwaje? Mtawalipa fidia?